Karibu katika chaneli yako Smart Ben TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare chaneli yako.
Mimi kitu nilichoshuhudia, nilikuwa natokea maeneo ya Aga Khan, nilikuwa naelekea Morocco. Baada ya kufika hapo kituo cha trafiki, kuna gari aina ya ST ikamefika pale ikamshusha yule jambazi, akavaa kibarakashia. Akaanza kuwashambulia askari, kwa na bastola, akaanza kuwashambulia askari pale. Baada ya kuwashambulia askari, na yeye alichukua silaha za wale askari wale. Baada ya kuchukua silaha za wale askari akapita mule. Sikufanikiwa kumuona kaua nani raia hata mmoja, hapana. Akaa anatamba anatamba mpaka huko kwenye maeneo ya benki ya Stanbic. Akaa anapita humu pembezoni ya barabara humu. Pita pembezoni ya barabara, kuna askari mmoja Stanbic hapo. Kijana mdogo mdogo tu. Ndio kufika akaanza kujibishana naye, yule jambazi akakimbia kwenye kibanda cha karibu na ubalozi wa nili Ufaransa. Kushambulia naye hivyo hivyo, yule askari wa Stanbic naona alishiwa silaha, alishiwa risasi. Baada ya kuishiwa risasi akabidi arudi nyuma. Rudi nyuma, yule jambazi akawa anashambulia hivyo hivyo. Akapo mmoja akaivaa silaha, mmoja akavaa, mmoja akashika mkononi ile bastola na sisi ikopo imeshiwa risasi. Umeona? Baada ya kushambuliana hivyo hivyo, kuna askari mmoja akapo kavaa shati kama jeusi hivi. Akawa kazunguka nyuma ya kibanda kule. Sijajua yule alimjeruhi au vipi. Mmoja shambuliana naye hivyo hivyo. Yule nani jambazi kaona kajiuzuru kutoka nanili kwenye kibanda kuja barabarani hapo katikati kabisa. Na mpaka sasa hivi hapo alipo na alipompiga risasi hapo kaanguka hapo hapo. Ndio alipokuwa kashushwa pale tumeona ana silaha aina bastola. Baada ya aina ya bastola kana ile bastola ile ndio anaulia wale askari wa pale kituoni. Baada ya kuwaua askari wa pale kituoni na kwenda kuchukua silaha zao na ndio kaanza kushambulia.
Ndo tukamuona mtu mmoja ambaye amevaa shati kama jeupe jeupe kidogo hivi, lakini kama lina mistari kwa sababu kwa mbali, na kichwani kama ana barakashe. Upande huu kashika silaha na upande huu mwingine kashika silaha. Alivyokuja akaingia kwenye kibanda kile pale cha walinzi cha ubalozi wa Ufaransa. Alivyokuwa ameingia pale ndo akawa anarusha risasi, anarusha risasi. Kuna askari mmoja tunasema kwamba kwa kweli anastahili kupongezwa sana, ambaye alikuwa amevaa kiaskari. Yeye alitoka kwa kunyata mpaka akaja akafika sehemu hizo hapo, wakawa wanarushiana risasi kama inakavyokuwaga kwenye movie. Baada ya hapo, wakati wanarushiana naye na askari mwingine ambaye alikuwa amevaa t-shirt nyeusi, ambaye huyo najua kabisa kwamba kajeruhiwa na akapelekwa hospitalini. Yeye alijitolea akaenda moja kwa moja kwenye kile kibanda. Kwa hiyo ikawa kwamba ni ile piga ni kupiga, unapiga na kujificha kama inakavyokuwaga kwenye movie. Lakini tukaona kwamba yule askari kaumia kwenye mikono yake ikawa inatoa damu. Lakini hata hivyo ingeweza kutokea hatari zaidi, kwa sababu askari kama askari wengine wakawa wanamuona kwamba yule, hawakujua kwamba yule ni askari mwenzie, kwa sababu alikuwa amevaa t-shirt nyeusi. Kwa hiyo ikawa kwamba wanaelekea tena kumshambulia. Baadhi ya sisi raia ambao tuliokuwa pembeni ikabidi kwamba tupige kelele kuambia kwamba yule ni askari mwenzenu. Kwa hiyo ikawa imekuwa hivyo. Lakini baada ya muda yule mwizi, siwezi nikajua kama ni mwizi au ni namna gani, lakini tunasema kwamba ni mwizi. Alikuwa kama kachanganyikiwa, akatoka yeye mwenyewe kule kwenye kibanda, akaja akawa amesimama pale pale alipopigwa risasi, lakini ikawa kwamba kama kachanganyikiwa vile. Kwa hiyo pale alipokuwa amesimama ndo akapata nafasi ya kumshambulia, na baada ya kupata nafasi ya kumshambulia ndo ikabidi adondoke chini. Pale chini ndo ikabidi wamshambulie risasi nyingi. Kwa hiyo ndo hali halisi ilivyokuwa. Lakini ni kitu ambacho kimechukua karibia lisali moja lizima.